Mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, "Who has told you? Who has told you? Who has told you?" Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM.
So guys, I apologize for bringing this news late, lakini lazima ningeiongelelea hata kungekucha, hata ingefika kesho lazima ningeongea. Muliona speech ya Sifuna? Hey, muliona speech ya Sifuna? He was on fire. He was furious. He was like, "You people, why are you sanitizing this man? Why are you giving this man false hope?" Unajua, like every other ODM dignitary angesimama hapo, they were like, "Oh, Baba, you left us in a broad-based government na tutakaa in a broad-based government." Sifuna akatokea akawaambia, tuliambiwa na baba on a certain date in a certain venue and so and so was there and Baba said this, in 2027 ODM must have a candidate. Na akamwambia muache kuweka maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amekufa. Hey. Yo, sema ni kumoto, sema ni kumoto, ni kumoto manze. ODM hawaamini. Alisimama tu mbele ya ODM akamwambia wacheni kudanganya. Who told you? Who told you? Angalia jirani, mwambie one time. One time. Follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't.
Sifuna has said, who told you? Baba said, who told you? Sifuna quoted dates. Akasema, Baba said, tujiandae 2027 election. Those rumors zenye mna spread, Baba did not say. Who has told you? Who told you? Tujiandae 2027 election. You get it? If you don't get it, forget about it. Sifuna. Sifuna. Sifu. Joey.
Edwin Sifuna. Wo, wo, wo. Edwin Sifuna amesimama mbele ya watu wa ODM, the leaders. Amesimama mbele yao. Na Sifuna akaambia watu, sikizeni nyinyi, Raila Odinga aliwacha instructions just some 3 weeks before he died. Alisema ODM must field a candidate, presidential candidate in 2027. Alafu akawatolea receipt. Kaambia haya sasa, ilikuwa hii siku na hii siku na hawa walikuwa hapa, kuna wenye alikuwa, kuna huyu mwenye alikuwa, kuna huyu anaweza waambia. Eh? Edwin Sifuna, umesema wewe legacy ya baba lazima itatimizwa, isipotimizwa you're not part of it, si ndio? I know that is what you mean, Edwin Sifuna. Anyway, we are behind you.
Sifuna is high time. Kumbe ODM ilikuwa inafunika viongozi. Leo nimejua the only person mwenye alisoma alienda shule ya Raila mzuri ni Edwin Sifuna.
Sifuna.
During everybody alikuwa anasifia maiti. Sifuna, you stood up and you tell the mourners the truth.
The truth.
Raila alisema ODM itakuwa kwa ballot.
Good. The last statement. Hata mimi nilisikia hiyo statement ya baba.
That is the last statement. Whether ODM itakuwa imeungana na DCP ama itaungana na Wiper, lakini itakuwa wapi?
Ama kama itokana nani? Hata kama itokana nani?
Kwa ballot.
Kwa ballot.
Sasa mimi nataka kuambia Oburu Odinga, Ole wako, manake miaka yako ya kusimama president itakuwa imeisha.
Broker.
Wewe sasa uko 85. Hata tukikupea sitakuwa kama hii ya Raila.
Huyu jamaa ni broker.
Unajua ingekuwa hii ya Raila, Martha Karua ndiye angekuwa president sasa hii.
Akomboka.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge power!
Power.
Sasa mimi nataka nikwambie Edwin Sifuna, tafadhali Edwin Sifuna, you have done it well.
Karibu Wiper.
You are a good leader. You have experienced it well. Na umefanya Waluhya tukajua tuko na viongozi.
Tukashine.
Tukashine. Tukajua tuko na kijana anaitwa mtoto wa Lawrence Sifuna.
Tunang'aa kama Mbalamwezi. Sifuna.
Anaitwa Edwin Edwin oye!
Sifuna. Oye.
Sifuna oye!
Oye.
Na mimi nataka kuambia Sifuna, make sure Oburu Odinga si party leader ODM. Make sure do use all your mechanism. Na ndio tutaka tujue Edwin, kati ya Edwin na Oburu nani kiongozi?
Na hata Oye.
Wanabunge oye! Point number 2. Niliwaambia hii chama ya ODM ni Ondiek dictatorship movement. Sasa wewe ilikuwa aje kijana ndugu anarithi ndugu? Hata kama ndugu ni kurithi, sinatoka kwa mkubwa inaenda kwa mdogo. Sasa Oburu ndio mkubwa. Ati sasa inatoka kwa Raila inaenda kwa Oburu. Oburu ako 85, Raila amekufa na 80. Sasa Oburu akufe na 100 akiwa na ODM. Nyinyi wacheni ujinga tafadhali. ODM haiwezi kuwa ya familia. There are people who fought for that ODM. Hata Uhuru Kenyatta atakujia hiyo ODM. Uhuru Kenyatta was a member. Kalonzo Musyoka was a member. We are coming for that ODM. Na lazima hiyo ODM tuipasue mara mbili.
Hata sisi tupewe share yetu.
Ya wazee iende na wazee.
Tuliacha shares huko.
Na wale wa vijana iende na nini? Vijana. Na hao vijana sisi kama watu wa DCP hapo tunangojea. Tunangojea Sifuna. Tunangojea Babu Owino.
Kwa Wiper.
Hao ndio tunawangojea kwa DCP ama Wiper. Na hapo, mimi niliwaambia Raila alipokufa, sahi one term inaenda kuliko Aviator.
Kuja nikupee party leader ya Wiper. Deputy.
One term sahi inakimbia 190 kilometers per hour kuliko two term.
Unaekelea hivi. Unaekelea hivi ina crash.
Unaweka hivi inakula, unaweka hivi inakula.
Ina crash.
Yaani sahi one term, one term sahi, unaona sahi one term ati ione ODM hapo, si imemezwa. One term ione UDA.
Ati wata.
Ako kadege akaezi enda.
Pilot ni mmoja.
One term.
Riggy G, captain.
Harambee. Semeni one term, harambee. Harambee. Mimi niliwaambia Rigathi
The only thing I have taken home today kutoka kwa mimi ni Sifuna ni baba alisema, "Who told you hawata field candidate in 2027? Who told you?"